Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa neema ya Mungu nimekujia tena siku ya leo ili nije nikueleze tena mwanadamu halisi alikuwaje, na nije nikwambie namna ambavyo Mungu ameyasaidia maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Title yangu ya leo inasema uzuri wa kweli wa mwanadamu ni yale anayofanya. Uzuri halisia wa mwanadamu ni yale anayofanya. Uzuri halisia wa mwanadamu sio ataonekaneje, sio atavaeje, sio atakuwa na rangi ipi, sio atakuwa wanayemwita mweupe au mweusi. Uzuri wa kweli mwanadamu sio hivyo, na uhalisia na ukweli hivyo havina mchango wote katika mwanadamu halisi, bali ni yale anayofanya. Watu wana uwezo wa kusema huyu ana roho mbaya kwa yale anayofanya. Watu wanaweza kusema huyu ana roho nzuri kwa yale anayofanya. Na ile kuwa na roho mbaya au kuwa na roho nzuri haishii tu kuwa na roho nzuri katika ulimwengu huo wa roho, amna, huwa inaonekana hata kwenye mwili. Kwa kadri ambavyo vitu unavyofanya vinakuwa ni vya kichuki, kuwakwaza watu, unayowaza yanakuwa ni mabaya, unayowaza yanakuwa ni ya kuumiza watu, unayowaza yanakuwa ni kujiumiza wewe au kuumiza wengine, kwa sababu dhambi ni kitu kinachodhuru maisha yako au ya mwingine, iwe ni sasa au baadaye. Dhambi ni kitu kinacholeta hasara au kinachodhuru maisha yako au ya mwingine, iwe ni sasa au baadaye. Kwa hiyo unayowaza, unawaza muda mwingi kumdhuru, kumuumiza mtu, kumtesa mtu, na sura yako baadaye inavaa kile kile unachowaza. Yaani usiamini kwamba unachowaza hakicholeki kwenye sura yako, kinacholeka. Sura yako inavaa kile unachowaza, na watu tu wanaona huyu ni mbaya, watu wanaona huyu ni mbaya. Kuna watu ni malaya, na kwa sababu muda wote wanawaza umalaya, wanawaza jinsi watakavyozini na mtu atakavyomtega, basi sura yao imevaa umalaya, na wenye ufahamu wa kimalaya wanasema kuwa ni wazuri wa sura, lakini uhalisia uzuri wa mtu sio huo. Na ndio maana watu wa aina kama hiyo, hata kama wakiolewa wakaingia kwenye kinachoitwa ndoa, wanakuwa wameingia kwenye ndoano, haziwezi katulia, na mwisho yote wataishia kukatana mapanga. Naongea nini? Uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Najaribu kuongea hivi kwa sababu mimi ni kijana, sijaoa, na nafahamu wako vijana wengi kama mimi ambao hawajaoa, na wako mabinti pia ambao hawajaolewa. Kwa kuna vitafsiri vingi vingi hasa kwenye huu ujana ujana, kwa sababu inaweza nikasema mimi ni kijana ambaye hata kabla sijaokoka watu ambao nilikuwa napenda kuwa karibu nao ni wazee. Kipindi hicho na miaka 10 na napiga stori na wazee wenye miaka 60, 60 na 70, naongea nao, wananiambia habari za zamani, maisha yalikuwaje. Katika system ya maisha ambayo naielewa system ya maisha ambayo babu zetu waliishi, hata kama sio wa imani, ila tu ile namna ambayo waliishi Afrika na utamaduni wa Afrika ulikuwa ni utamaduni bora, ulikuwa ni utamaduni ambao unaweza ukausoma kwenye Biblia. Siku hizi unasikia kijana katongoza binti kazini naye, afu wako kanisani walokole wanajiita wameokoka. Ndio maana wazee wanatuchukulia wapumbavu. Yaani kanisani mlokole anatongoza binti anazini naye, afu bado anasali. Mzee kama mzee wangu mimi ambaye ni Mkatoliki anaona nyie wehu tu, mnachokifanya ni wehu. Kwa nini? Kama kweli ni kanisani unatongoza binti unazini naye, wakati yeye binti aliyekuwa anaenda kumuoa hakuwahi hata kuzungumza naye, ni alimwambia mshenga, akawaambia wazazi wa binti kwamba nataka kumuoa. Hivi unafikiri mtu kama huyo ataelewa nini kuhusu hicho mnachokisema kuwa ni wokovu? Lakini mbele yetu wametangulia wevi na wanyang'anyi. Pamoja na namna zote ambazo tumepata kuyajua maandiko na kuyatafsiri, kuna mlokole siku hizi unapaka shadow, unapaka sijui lipstick, midomo inakuwa miekundu kama umekunywa damu, unanyoa nyusi, unapaka wanja, manywele ya bandia, alafu wewe ndo unajiita umeokoka. Mzee kama mzee wangu mimi anakuona mweu.
Kwa nini anakuona mweu pamoja na kuokoka kwako? Anakuona mweu kwa sababu yeye ameoa binti ambaye hakuwa anasuka na hajawahi kusuka mpaka leo, na haelewi maana ya kusuka. Ni mpagani mpaka leo hajaokoka. Anapika pombe za kienyeji mamangu mpaka leo. Ila yani si nikwambiaje, kuna watu ambao wanaishi kipande fulani cha Biblia hata kabla hawajahubiriwa. Alafu kuna mtu ambaye unahubiriwa hauishi yale unayohubiriwa. Kuna watu ambao kwa maana wazungu hawajaokoka ila unakuta hawezi kutamani mwanamke. Hajaokoka ila hawezi kutamani mwanamke. Wewe umeokoka ila unatamani mwanamke. Kwa vyovyote vile ukimwambia swala la kuokoka anakuona mwehu, anakuona huna akili, kwa sababu unamwambia kitu gani? Unamwambia ili aje kwenye ujinga kama ujinga unaofanya wewe. Nachojaribu kuongea, uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Uzuri wa mtu sio uso, uzuri wa mtu sio amepaka nini midomoni, amevaa sketi sijui inampasua mpaka huku paja liko nje. Uzuri wa mtu sio paja, my dear, sio makalio makubwa, sio maziwa makubwa, sio maziwa yaliyosimama au yaliyolala. Uzuri wa mtu sio mdomo, sio mwanya, sio meno, sio sura, sio rangi, sio macho. Na kiujumla sijajua, lakini huenda Mungu aliniepusha kuvijua hivi, kwa sababu kiukweli mimi mpaka leo sijuagi eti jicho fulani atakalo kuangalia mtu anataka akutege au akuvutie kizinaa. Silijui hilo jicho, silijui. Kwa hiyo namna yote ambayo ataniangalia nitajua tu okay, alikuwa anaangalia, lakini alikuwa anaangalia nini sijui. Sijui alikuwa anataka amaanishe nini sijui. Alikuwa anatoa signal gani sijui. Sio kwamba siishi duniani, nimeishi duniani, lakini sidhani kama hivyo ni moja kati ya vitu potential. Sidhani kama ni moja kati ya vitu potential ambavyo, yani vitu vya muhimu, vya maana, vyenye tija. Mimi nataka pia nikutengeneze kijana ambaye ufahamu wako utabadilika. Ufahamu wako utabadilika hata kama utakuja kuoa sawa. Yaani mimi nataka kwa maneno yangu, katika moja kati ya kitu ambacho najua nitapata thamani sana duniani, nataka kwa maneno yangu watu tamaa ya zinaa watoke, kwa sababu vitu vinavyomshawishi mtu kuzini havikuwa ni vitu vya kumshawishi mtu kuzini. Vitu vinavyomshawishi mtu kuoa, noa dada na sura nzuri kweli. Wewe, uzuri wa mtu sio sura. Yaani mtu hata kama wewe ana sura mbaya vipi, yale anayofanya, ikiwa tu yale anayofanya yanafanikisha mambo mbalimbali kwenye jamii, yale anayofanya automatically utaanza kuona mbona ni kama sura yake imebadilika. Sio imebadilika, ni yale anayofanya. Kuna watu walikuja kwenye ibada, sura zao zilikuwa zinaonekana kama za kizee. Walipoanza kufanya ibada, mioyo yao ikabadilika, wakaanza kuwaza sawasawa, wakaanza kutenda sawasawa, ikaonekana ni kama sura zao zimebadilika. Kiujumla, sio sura tu zimebadilika kwa sababu ya ile ibada wanayofanya. Kiujumla ni yale wanayofanya. Baada ya kufanya ibada wanafanya nini? Maidia wako watu wanafanya ibada hizo hizo na wanachowaza kichwani mwao bado ni zinaa, wanachowaza kichwani mwao bado ni zinaa, ni kuzini, ni kuharibu kile, ni kumuumiza yule. Sura zao hazibadiliki, zinakuwa zinaonekana mbaya vile vile kila siku. Hata kama wanafanya ibada wanakuwa wanaonekana wamepauka vile vile kila siku. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wa mtu ni yale anayofanya, yale anayofanya, anayowaza, anayofanya ndo uzuri wa mtu. Mtu hata awe na sura mbaya vipi, ikiwa anawaza sawasawa, anafanya sawasawa, kuna mambo anafanikisha, lazima kuna watu wataona huyu mtu ni mzuri. Sio tu watasema ana roho nzuri, amna, watasema ni mzuri, ni mzuri, ana roho nzuri ni pa kuanzia, lakini baadaye utakuta watu wanamwangalia mara tatu tatu. Hata awe na sura mbaya vipi, nakwambia fanya mema, jaa mema. Hata uwe na sura ambayo watu walikuwa wanakuchukia, jaa mema, watu watakuwa wanakuangalia mara tatu tatu na wanatamani wawe kama wewe. Hata kama mdomo wako ulipinda hiyo, watatamani upinde na kwao. Nakwambia watatamani upinde na kwao. Kama kuna kidole chako kimoja hauwezi kufanya kitu fulani, watatamani na cha kwao kiwe hivyo, watatamani. Mimi sijasogea sana, lakini huwa namwangalia babangu Mbarikiwa, namwangalia, yaani ziko nyakati mpaka unamwangalia, unamwangalia sura, unamwangalia nywele, unamwangalia huyu ni mtu aina gani. Mimi nakwambia uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya.
Akifanya vizuri hata sura yake, yani akifanya vizuri tu, akifanya vizuri hata sura yake ni utaiangalia mara tatu tatu kwamba huyu mtu yani utamwangalia akizunguka hivi unamwangalia. Sio lazima awe jinsia tofauti my dear, hata kama ni jinsia moja na wewe, hata kama ni jinsia moja, ila utamwangalia ni kijana mwenzako, ila yale anayofanya yatakuvutia, yani unammezea mate kweli, yani Mungu angenipa na mimi angalau kidogo nifanye fanye na mimi angalau kidogo nifikie angalau kiwango fulani, yani Mungu angenisaidia tu. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya my dear, ni yale anayofanya. Kwa hiyo kama ni binti usifight sana. Kama ni binti, hata kama hujaokoka, usifight ujinga ujinga wa kupaka malipstiki. Unajua katika moja kati ya kitu ambacho hata kama ningekuwa sijaokoka isingekuwa rahisi kuoa mke wa aina hiyo, kwa sababu vile vitu ni ghali. Mimi natumia mafuta kama haya 1000, mafuta kama haya 1000, au natumia mafuta kama haya Afrocare 1000. Mafuta haya kwa nini nayapenda? Kwa sababu tu yana perfume fulani ya kizamani sana. Kwa hiyo nikiyatumia napata harufu fulani ya zamani sana, kipindi hicho niko chekechea huko mwaka 2004 hivi. Kwa hiyo wanaona ni na enjoy sana kutumia vitu kama hivi. Lakini mwisho wa yote ni kwamba, mwisho wa yote, yani mwisho wa yote ninachoweza kukuambia wewe ni kwamba uzuri wa mtu sio kile ambacho anatumia mafuta gani. Mafuta kama haya nadhani cheap, ni cheap tu. Unatumia, unaishi cheap, unaishi kwa gharama nafuu. Unaishi kwa gharama nafuu. Ukiona kama sisi hatuishi kwa maisha ghali, tunaishi kwa gharama nafuu. Lakini bado tunaonekana wazuri. Uzuri tunaoonekana nao hautokani na neema tu ya Mungu, inatokana na yale tunayosikia kwenye ibada yanatusukuma tukafanya nini. Yale tunayosikia kwenye ibada yanatusukuma tukawaze tukafanya nini. Yale tunayowaza na yale tunayofanya ndo anabadilisha kule watu kututazama. Kijumla yale unayofanya yanasababisha watu wakutazame tofauti, na watu wanaanza kukusema huyu ni mzuri, wanaanza kusema kwa sababu yale unayofanya. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya. Uwe ni kijana, uwe ni binti, usifight kuvaa kimodo fulani, kunyoa kiduku, kufuga ndevu, sio mnaita mzuzu. Wa nini? Achana na mzuzu. Sio na wengine tuko hivi. Sio kama ndevu hatuna, tunazo, tungeweza kuzifuga. Tungeweza kuonyesha hiyo fahari ambayo haina kitu. Katika moja kati ya kitu mimi naonaga ni waste product ni ndevu. Ingekuwa amri yangu ningesema zisiote kabisa. Lakini kwa kuwa ni Mungu aliziweka, tuachane nazo. Lakini huwa kwa kawaida zikiota tu kidogo nazitoa, sina haja nazo, sina kazi nazo. Hazina kazi ya kuniongezea heshima, hazina kazi ya kunionyesha kuwa nimezidi miaka, hazina kazi yoyote. Kwanza mimi kwangu miaka sioni kama ni moja kati ya kitu cha thamani, na hata tarehe ya kuzaliwa huwa tunaikumbuka kwa ajili ya kujaza baadhi ya maeneo, lakini sioni kitu cha thamani. Huwa naamini nitaheshimiwa, nitathaminiwa, nitajaa kwenye mioyo ya watu kwa yale niliyofanya. Watu watanipandisha thamani kwa yale niliyofanya. Nimalize tu maneno haya kwa kusoma andiko hili ili upate tu kujua kwamba unaweza ukawa mwema kiwango ambacho hata ukifa watu wakatamani urudi na uwe hai ili uendelee kuwatendea mema. Na ningetamani mimi kwa upande wangu ninaishi ili nifanye mema kwa kiwango hicho. Ninaishi nifanye mema kwa kiwango hicho. Ningetamani na wewe ufikirie kuishi ili ufanye mema kwa level au kiwango hicho. Katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wakalia, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Kwa hiyo kama asingeshona chochote, wangemwonyesha nini? Wangelia na kumwonyesha nini?
Tafsiri yake ni kwamba kama wasingeshona chochote wasingeweza kulia na kumwonyesha, kiufupi wasingelia. Inaonyesha kabisa kanzu alizoshona wakati alipokuwa hai ndizo ambazo zilisababisha watu walie na kumwonyesha kanzu hizo Petro wakati alipokufa, na zilisababisha zile kanzu alizoshona alipokuwa hai, ule wema, yale aliyofanya yalisababisha awe hai tena. Petro akaomba kumwelekea na baada ya hapo akafufuka. Uzuri wa mtu, kupanda thamani kwa mtu katika mioyo ya watu ni yale anayofanya. Jitahidi kufanya mema mengi, jitahidi kufanya mema mengi, fanikisha mema mengi, naamini utakuwa ni moja kati ya mtu ambaye utajaa kwenye mioyo ya watu. Hayo ndo maisha, maisha ndo hayo. Maisha sio kuchukiwa na kila mtu, kila mtu kukuona wewe ni mkatili, haufai. Amna, maisha sio hayo. Maisha ni wewe kujaa mema, maisha ni wewe kujaa mema. Kwa hiyo jaa mema, jaa mema sana. Amen.